Kuna mwenye aliitwa kwa kufuatana na magonjwa, kuna mwenye aliitwa na kuimba nyimbo za kwaya, kuna mwenye aliitwa kusikia mahubiri, alihubiriwa. Kuna mwenye aliitwa na baba yake na wazazi wake, twende kanisani. Mwisho akazoea, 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 akawa Mkristo kamili. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tujisikie kwamba tumeitwa hapa. Kila mtu anaitwa, kila mtu ana sauti ilimuita kufika hapa, iliyomuitisha kufika hapa. Munihurumie, sisi tunachanga Kiswahili. Tunasema nusu ya Tanzania na nusu ya Kongo. Lakini Tanzania hakuna Kiswahili kamili, wanasema 20 ni Kiarabu. Nyie mnajisikia kwamba Watanzania ni wanajua Kiswahili. Sisi tuliishi Tanzania, tulikaa nao, tunabishana mpaka wenyewe kujiona kwamba hawajui Kiswahili na wao. Juu wanatumia Kiswahili ya Kiarabu. 50, 20, 30 ni Kiarabu. Ukisema 50 hajui ni nini. Yeye 50 ni Kiswahili safi. Bwana tuhurumie. Nataka kusema hivi, munisikie kwa makini. Munisikie kwa makini. Wakati nilipatwa na magonjwa mimi, sikuhubiriwa na mtu, wala sikuwa namjua huyu Yesu Kristo. Magonjwa ilinishika ya ajabu sana. Sikuwa nasikia mkono nauka wala mguu wala moyo wala kitu fulani. Nilikuwa naona tu nikikaa hivi fasi moja hivi kimya, naona maono. Naona watu wako wanavua samaki, naona watu wako wanawinda. Alafu ili kanipa woga. Kaanza kushtuka kushtuka, nikikaa peke yangu hivi afadhali nikaa na watu pembeni. Nikae katikati ya watu, ile msubara zungumza zungumza akili inavurugana. Lakini nikikaa peke yangu hivi, niko naona vitu vingi vingi, vitu vingi vingi, vitu vingi vingi. Alafu hivyo vilikuwa vinanipa moyo kuwa na woga sana. Na hiyo ushuhuda ni ndefu. Na sisi leo kuna kazi nyingine itafanyika hapa kanisani. Tunataka tuendelee kwanza na maandiko. Leo mimi sitahubiri. Tutahimizana. Mnajua kuhimizana? Huyu mwenyewe alikuwa anaimbisha wimbo, alikuwa anafanya rrrr, rrrr, je. Na sisi watu na mwenyewe mnaitika, rrrr, na mnaona mnapandisha wimbo. Maana anatuhimiza. Kuhimiza ni kama vile alikuwa anasema rrrr, na sisi watu tunaona wimbo inaenda na ngoma inaenda, ni kuhimizana. Kuhimizana. Sababu hii maandiko, hii kitabu ya Mungu iliandikwa kwa sababu iwe kumbusho kwetu. Kwa sababu mwanadamu mara nyingi tunakuwa watu wa kusahau. Hii kitabu iliandikwa kwa sababu ile maandiko ibakie, ile neno la Mungu liwe pale, liwe linatuhimiza katika safari. Si sote hapa imani yetu au wito wetu au shabaha yetu ya kuacha vitu vyote, kuacha vitu vyote nyumbani, kuacha vitu vyote vibaya kwa maisha yako vyenye ungefanya, unaviacha sababu ya Yesu Kristo. Ni kutafuta tuingie mbinguni. Shabaha yetu ni tuingie wapi? Tuingie wapi? Hapa tuko wapi? Tuko mnyumba? Si tuko ndani ya nyumba? Tuliingia wapi? Tuliingia hapa. Tuliingilia kule. Mlango ulifunguliwa tukaingia. Na tutasema kitu kuhusu mlango. Na ndio maana nagusa mlango hii. Hapa kuwa na watoto wetu wengi hawajui Kiswahili. Wanajua Kiingereza. Mlango mkiingereza inaitwa nini? Aha. Kiswahili inaitwa nini? Kumbe tunajua. Bwana asifiwe. Nafurahi sana sababu maneno yote tuko tunayasema ni vitu ambavyo tunaona na macho na tunavifahamu.
Nilikuwa nasema yeye anataka kurudilia.
Tutasoma Mathayo, mwenye kutusomea tusomee Mathayo sura ya 7.
Mathayo 7 mstari wa 13 mwisho 14.
Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura 7 mstari wa 13.
Mwisho 14.
Nasoma katika jina la Yesu.
Some polepole kabisa watu wasikie vizuri.
Okay. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. 14 ambao ni mwisho.
Ndio.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache. Amina.
Bwana turumie.
Amen.
Bwana turumie.
Huruma.
Ninasema Bwana turumie sababu Biblia inasema kwamba ni wachache. Ni wachache watakapoingia kwenye mlango huo, ni wachache. Bwana turumie tena.
Huruma.
Wachache maana yake nini? Tuko watu hapa karibu watu 50, karibu watu 50. Lakini kukiingia watu 3, si wachache hao? Hii si ole. Ni ole. Ni ole. Kwa hiyo Yesu alitaka kusema, alisema kwamba ingieni kupitia mlango mwembamba, kwa maana mlango ni mpana na njia ni pana ielekeayo upotovuni, nao ni wengi waingiao kupitia mlango huo. Sisi zote tuko tunaenda mu makampuni. Mu makampuni huku mlango mmoja inaanzia hapa mpaka hapa. Kuna mlango unaanzia hapa upana hapa na pale. Na kuna milango finyu sawa hii. Haiko vile? Hatuko tunaiona? Ile milango pana ile na njia yake ni pana. Na milango midogo sawa huyu kanjia kake kako finyu. Mlango mdogo na njia ni ndogo. Na mlango mpana na njia ni kubwa. Yesu alitaka kusema hivi, alikuwa anataka kumaanisha nini? Na hao waingiayo mwa hiyo njia, mwa hiyo milango mipana na njia pana, hiyo hao wote ni njia ya kuwabeba ahera. Sema Kiswahili kingine, nyinyi mnajua Kiswahili.
Ahera.
Ahera
Ahera au kuzimu.
au kuzimu. Njia ya kwenda kuzimu ni njia kubwa sana. Mlango wake ni kubwa na njia ni kubwa. Hapa chini nasema kwamba lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu. Kiswahili cha hii kitabu inasema ni finyu, maana yake ni ndogo. Na njia ni finyu ielekeayo kwenye uzima, nao ni wachache tu walioiona. Wanaoona hiyo njia ndogo ni wachache. Hii njia, kuona hii mlango mdogo ni wachache. Lakini wengi wanaona ile njia pana, ile mlango pana. Mlango pana maana yake nini? Yesu alitaka kusema nini? Milango mipana, milango mipana tuku tunaiona na macho yetu mu masosiete, mu makampuni. Utaona mlango mnaingia watu tano wote, kila mtu mmoja anaingia hapo, mwingine anaingia hapo, na nyinyi wote mnaingia. Milango pana ni kama sisi ni dunia. Freemason iko wazi. Tunasema bongo. Si milango iko wazi. Wenyewe anapenda anaweza kwenda, wanamkaribisha na anapata.
Kuna watu wanajiweka kutafuta watu wengine wa malaya wako. Tangu zamani walikuwa wanalipa kodi ku serikali, walikuwa wanajulikana. Malaya alikuwa anajulikana ni njia pana, ni njia kubwa. Yeye anajitambulisha, mimi niko malaya, leta franga tu. Na wengi hizo njia wanaziona. Kuna wenyewe wanafuata pesa, kuna wenyewe wanakumbwa na hizo njia zingine za kwenda nje ya ndoa zao. Zile zote ni njia kubwa. Kuna watu wako hapo kudhulumu watu, kwazi ndio kazi yake. Anajiweka kazi yake ujanja ya kudhulumu wengine. Matapeli. Watanzania wanawaita matapeli. Anakupika Kiswahili hapo na anakuranda kabisa, unasema kweli ni kweli.
Kongo tunawaita ba escroc. Kongo tunawaita ba escroc.
Kongo tunawaita ba escroc ni Kifaransa. Wana wizi wa domo. Ndio escroc. Hawa wote ndio njia kubwa. Kanisa, Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Yeye ndiyo mlango. Mlango mdogo, tuseme mlango mpana. Sababu ya masharti yake hapa gari inaweza kupita hapa.
Haiwezi kabisa.
Lakini gari haziingia manyumba, siku zinaingia manyumba. Ili milango mnaweka ya magari.
Magaraje.
Mnasema ni garage.
Garage.
Inaitwa jina lingine lakini sio garage. Garage ni tuseme garage hivyo hivyo. Ile garage ni njia, ni nyumba, gari inaingia na mizigo yake yote.
Kweli kweli.
Lakini gari inaweza kupita hapa?
Haiwezi.
Aha. Maana yake Yesu anataka kusema kwamba yeye ndiyo mlango. Na wengi hawaioni hiyo mlango. Ukimwambia habari za Yesu, acha hiki, acha hiki, sema, na nyinyi mnazidi bwana. Na nyinyi mnazidi masharti. Mnazidi masharti mingi sana. Hata huku kwetu Afrika kwenye tunatoka, kuko manjia zenyewe hazina barabara, hazina kudro. Na kuna njia za asili gari haipite, hata baskeli haiwezi kupita. Hazipo?
Zipo, zipo.
Kule tulikuwa kule kumakambi, njia za kule kwenye tulikuwa nani kuleta chakula kule Migunga. Kunjia wapata hivi, pikipiki haipite. Lakini hiyo njia ndio ilikuwa inalisha kambi yote.
Kabisa.
Benye kuleta miwa, benye kuleta miogo, benye kuleta mihindi, benye kuleta marage, balikuwa wanatoka mwizo njia ndogo. Lakini sisi njia kubwa hiyo ndio njia inaonekana kwa macho ya watu wengi. Lakini wengine hiyo njia ndogo hawaioni. Na ndio maana hii maandiko iliandikwa hapa kusudi itufundishe, itufungue macho, itufungue fahamu za akili zetu. Njia kubwa ni njia ambayo inaendea watu wengi sana, lakini wanaoendea njia pana, njia ndogo ni wachache. Ni kuchagua. Tunasema ahera, ahera, ahera. Tukisha tunasema ahera na wakituonyesha ahera, huku kubaya. Lakini kuacha ile ubaya kusudi ukimbie ile njia kubwa. Kamwambia mtu acha hii tabia, acha tabia ya namna hii iko mzuri, itakufikisha wapi hii tabia? Hii njia ambayo unaendea, hii mlango ambao unaingia ndani, hii mlango ambao unaingilia, sio mlango, ni milango ya garage hiyo, sio ya watu kuingia na mizigo. Garage utaenda kufika pale kumwisho hakuna mlango mwingine. Si unaisha ingia? Inakuwa na milango mbili. Ukishafika kule basi, naishafika. Sasa unatafuta kwenye utaenda, hautapapata. Na ndio maana Yesu hapa alisema kwamba si kila mtu aniitaye Baba Baba.
Njia kubwa mwisho wake ni mbaya. Mwisho utakusema ningejua. Ningejua. Acha ulevi, acha ulevi, haina kazi kwako. Mwisho utakuletea magumu. Acha njia mbaya. Siwezi kudetaye kila njia hapa, nawaza mnazijua. Yeah? Njia mbaya kila mtu anazijua. Sababu tuku tunaenda huku makampuni, barabara kubwa tunaziona. Hata humu mumasite kuku barabara kubwa na barabara ndogo, haiko vile. Hey. Na ile barabara ndogo ile, dereva kwa kupita mwile njia barabara ndogo, anaona mbele kuna gari nyingine ile itakuja mbele yake. Atafanya akili, ataregeza kwanza sababu mapishano. Lakini njia kubwa umoja unapita very very, mwingine very very. Haiko vile. Na hizi njia pana ndio Yesu Kristo, ndilo neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amena.
Linatuambia kwamba njia pana na mlango wake ni pana, waendai njia hiyo hao ni wateule. Ni wateule. Lakini sisi zote tunaiona hii mlango mkubwa, tutaendelea tutaingia mwe mlango mkubwa, lakini kule mbele hakuna mlango mwingine. Ukishakufa hakuna maungamo tena. Bila sema baba muombe msamaha, umsamee, amsamee. Sasa alikuwa anasikia sikia angali hapa duniani. Alishagonga mwamba kule, hakuna njia nyingine. Shafika kule unakutana shetani kule. Baba ningejua unirudishe niende kuambia mkubwa yangu na watoto yangu barudie wao wafuate Yesu Kristo. Waseme kule kuko Yohana, kuko Yona iko kule, Yohana iko kule, pastor iko kule, mama iko kule fulani. Kama kusikia wale wenye wako huku kazi yake. Hiyo iliambiliwa ule maskini. Maskini mtu mmoja alikuwa maskini na mwingine alikuwa tajiri. Ule tajiri akafa. Maskini ndio alikufa mbele, kisha tajiri akafa. Ule tajiri alikutana ule maskini iko fasi mzuri. Kufika kule akagonga mwamba. Siku naenda hivi nakuta ukuta huku.
Kaingia.
Sinakutana ukuta huku. Sitapita hapo. Sasa inakubidi uende tu. Na hakuna nafasi ya kupita. Ule tajiri akasema basi mimi baba naona nateseka. Na kwa sababu nateseka unipe ruhusa niende nikaambilie familia yangu ingine bakia kule. Kama mimi nilidanganyika, wao wasikilize hayo mashauri. Mungu akamwambia sasa wewe huku unakuja hakuna namna ya kurudi tena. Kule kwenye mdogo yako alibakia na familia yako. Petro yuko kule, Yohana yuko kule, Yakobo yuko kule. Kama hapakusikia hapo basi. Na haya tunasema hapa ndio yote. Ukigaili haya, si ule mzee wa kote anasema nini? Kwanza hajui Kiingereza. Kwanza hata Kiswahili hajui. Kifaransa hajui. Lakini hili neno utaenda kulikuta mbele. Watakuuliza ule au unasikia ule mzee kisa alikwambia ile siku. Uache usivutwe na njia kubwa, njia pana. Hili ni njia ya wapotofu. Njia ya Yesu Kristo ni njia pana, ni mlango mpana sana. Hauwezi, gari haiwezi kuingia. Na hiyo njia inapita watu wachache tu. Mungu anawapenda sana. Usiwaze labda unakuja hapa kwa akili yako niende kukanisa tu. Kwa akili ya binadamu huwezi kuacha mashida yako nyumbani uje hapa. Amuone tu. Sisi wanadamu hatuonake.
Watoto sawa nyie wako wanacheza kabumbu muhovyo ya kila kitu. Na wewe uko hapa, Mungu alikuita kusudi akukaribishe. Alisema mimi naenda kuandalia makao mahali nilipo na nyinyi mtakuwepo. Bwana asifiwe. Hilo ndio kusudi letu hilo. Hilo ndio kusudi letu. Kama uko unasoma masomo, unasoma kichwa kichwa, haujui mafao ya masomo, kesho utasema baba mimi nachoka. Naona wapi nataka kutafuta kazi. Lakini kama unajua mafao ya masomo, hautafutwa na pesa. Kuna watu wanazeekea mkazi miaka 10, iko ede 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 tu travaux tu travaux kila siku. Lakini apende kwa ile franga kusema pana fundi, hizi franga nakupatia hazo kusudi na mimi nijue kazi. Ile utamu ya pesa na mkokota na kupata utamu ya pesa ya pesa ya pesa, mwisho anazeekea iko tu travaux. Ni watoto yetu tunashangaa na nyie sana. Hapa Marekani hapa hakuna mzee kwa masomo, hapakatai mtu kusoma. Hatuku mzee watakwambia soma tu. Wazee wako wanasoma. Lakini nyie ukishapata kazi basi unakuwa patrol chupa kwa chupa, chupa kwa chupa, unaingia mpitu ya ovyo ovyo. Jikaze utafute kazi. Ukiwa tu travaux, tufukuze watu, wewe ndio wa kwanza. Lakini kama unasoma masomo yako, unasomea masomo ile kazi, uko valeri mkazi. Na utashinda, utakuwa kila mara kulalamika hakuna mshahara. Watakupa mshahara ya nini wewe tu travaux? Sijui kama tuko tunaelewana hivi. Utapewa mshahara ya nini? Lakini mwenye kusoma ule bana mtafuta kwanza. Iko ndio natafutiwa. Lakini wewe unakuya nipe kazi. Kazi gani unapenda? Sema kazi yoyote tu. Mupe utakuwa unasafisha safisha hapa. Na siku ya kusema tupunguze watu kutoka. Siku mwingine mwenyewe atafanya vile. Wamama wanafanya kazi. Wanaleta kama uko kijana unasikia mimi ni kijana, wanaleta mama pale. Atafanya vile vile ulikuwa unafanya. Kwa hiyo neno la Mungu linatufundisha. Yesu anapenda kutukumbusha, kutuhimiza tujue kwamba yeye ndio aliyetuita. Ujisikie kwamba kama unakuja hapa sio bure, sio bure. Kwa akili ya damu na nyama huwezi kuja hapa. Iye kuja unakuja hapo nasikiliza hii maneno ya huko na yasikiliza. Wokovu sio mchezo. Unaweza kusikia neno leo unafanya miaka 10, ile neno huko, ile neno nilisikia kama mtu fulani alihubiri, uko naikumbuka kumbuka, mwisho utaenda kuokoa siku moja. Yenye mtu mmoja alihubiri Afrika mpaka hivi uko unaenda kukumbuka hivi vile bwana Yohana. Ule bwana alisemeka neno moja alikutana maisha yangu. Lakini kusema uache kile kenye uko nacho kinakushinda. Lakini neno linakutumikisha. Ukifanya ile kazi ambayo unafanya yenyewe Mungu hapendi, unaifanya lakini unaifanya kwa singo upande. Ukishakufanya unasikumbuka Mungu aliniambia ile neno hii pombe hii, ai bangi niko navuta hii kitu fulani, ai ile jambo fulani nisipolitenda sitafika machoni pa Mungu. Ili Bwana alitufundisha kwa Mungu kuna taabu ya milele. Kwa hiyo unakumbuka kumbuka lile neno ulisikia mu miaka 10. Na hivi Mungu anakuja hapo, neno la Mungu mtu anaokolewa kwa kusikia. Kwa kusikia. Na hapa sitaenda mbali, nataka kumaliza. Tusome Matendo sura 7 mstari wa 26. Alafu tutasikia majibu Yesu jinsi alijibia hapa. Tusome Mathayo 7:26.
Mathayo.
Matendo? Tusome Mathayo. Tusome Mathayo 26. Tutasikia Yesu atatusaidia kutujibilia hapa, sababu yeye naye alikuwa mwanadamu kama sisi. Alivala mwili huyu. Kwa mwili alikuwa mwanadamu. Kwa roho alikuwa Mungu mia kwa mia.
Mathayo ngapi?
Mathayo 7:26.
Nasoma.
Mathayo 7:26 26 inasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Atafananishwa
Amina.
Acha nirudilie kwa hivi Kiswahili safi. Naye kila anayesikia haya maneno yangu wala asiyatende ni kama mtu mjinga, ni kama mtu
Mjinga.
aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga.
Ndio.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, nao upepo ukavuma ukapiga hiyo nyumba, nayo ikaanguka. Amuku mnaona pepo kishi kuna vuna iko na vuma na manyumba inabomoka.
Kabisa kweli kweli.
Eh?
Kweli.
Amujue tunasema neno mjinga. Mjinga, kila mtu anaweza kuwa mjinga.
Kabisa.
Mjinga sio tusi. Maanake mtu mwenyewe asome, wenye kusoma wanatuona sisi ni wajinga. Haiko vile?
Kabisa kabisa.
Fundi wa ujenzi naye. Wewe mwalimu unamwambia nifanyizie, anaona hii kazi si ya dakika 10.
Ona crazy.
Alafu anakuambia sisi wafundi wa mikono. Nakwambia mzee, sasa naona iko na haraka. Sababu utaenda kesho utakuwa hapa, sema niko mwalimu, utaenda kwa masomo. Na hii kazi haipaswi ufanye na mimi sipo hapa, sema hakuna mwai na mimi niko na banwa sana. Lakini nitakuja hapa na saa 7. Mimi natoka kazi na saa 10. Anakuambia kusudi saa atafanya ile kazi usiwe pale. Usione madakika yenyewe atafanya. Akifanya madakika 5 utalalamika, hizi dakika 5 hizi franga zote zililomba. Ndio lazima fundi. Na ndio maana fundi ukibeba kitu kwa fundi anakuambia acha hapa. Sababu akifanya huko pale utamuona kama anakula franga zako za bure. Huko tunaelewana hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa haya maneno ya Mungu. Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda. Sababu hapa anasema ule mjinga aliyojenga nyumba yake kwenye mchanga. Mko naona hizi nyumba zote zinajengwa hizi. Huku chini wanaweka beto. Wanaweka beto kisha fikia humu hivi
Makarto.
wanaanza makarto.
Ya, kweli kweli.
Sababu ule msingi ule ndio nyumba. Na ule pumbavu alijenga hakuweka msingi. Alikuja kuweka tu tafari juu. Maji ikakuya ikamenya ule msingi, nyumba ikabomoka. Kwa hiyo akaonekana mjinga. Mjinga si tusi. Mjinga ni mtu mwenye aelewe kitu fulani, anakisikia lakini akifuatililie. Ukitaka kutoa ujinga usome. Ukisoma unatoa ujinga. Ujifunza kazi ya kufundi kama hii tunasema majengo, utajua hayo tu. Hautaonekana mjinga kesho. Lakini wajinga wapo. Akiambiliwa neno hapa, wachi hiki, anasema ah, bibienu hivyo. Mlianza wakati gani? Kila mwaka kuhubiri, kila mwaka kuhubiri. Kukorokoro sadaka za watu tu, kila mwaka kuhubiri. Unaona ujinga? Na Yesu hapa anatuambia kaza macho kwa macho, lisikio kwa lisikio. Hii neno itakuwa milele, amen, haitapunguka. Vitu vyote vya dunia vitaharibika, lakini neno la Mungu litabakia hapa imara. Anataka kutuambia sisi mlango mwembamba ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni kama baba na mtoto mwembamba. Kila mtu kuna watoto wake, sisi watu wazima. Mzazi hawezi kupenda asikie Mtoto yake iko na sifa mbaya mujamaa au mukache. Mtoto huyu, mtoto wa fulani huyu mwizi sana. Maana mzazi anaumia sana. Na wakati huyu mtoto wakati anajulikana, anaanza kujulikana nje, mule ndani baba yake na mama yake walishachoka kumsema. Ukiona mzazi anaanza kusema mtoto ni mwizi, maana yake basi anapita mipaka. Mtoto wako ataanza kuiba leo. Unamsema, unamkaribia, unamkaribia. Kisha unamwambia myomba yake. Mwambie huyu mtoto, wewe ndio myomba yako mshauri. Myomba yake akishindikana, mwambie rafiki yake, rafiki yake ni fulani, umwambie wewe si ndio rafiki ya huyu mwenzako. Huyu mwenzako yuko unafanya fanya nini uko naye? Unakuwa na mshauri nini? Unaona mtu mwingine wa mwenyewe mko naye sawa sawa. Mnachangia, mnaishi vizuri. Tabia zake ni nzuri. Unamwambia huyu mtoto kwanza mshauri. Kwenye mzazi anakuweka kusema huyu mtoto ni mwizi. Maana mzazi pale alishachoka. Na Yesu kama alikuja kusema hivi, aliona mioyo yetu kuna wamoyo washindikana. Wanafuata njia pana, njia kubwa, njia ya hasara. Mko naona sida kisa inacheza inapiga watu. Sida mko mnaiona? Mko mnaiona sida? Tuiseme wazi, hiyo unasema sida tuione. Lakini wengine wanasema ni ugonjwa kawaida. Bwana, si watu wanakufa na malaria inaua, wengine malaria. Si ugonjwa kawaida tu. Ugonjwa ya kukutesa wewe, ukubali kuteseka na huko naona kuingia mupine na gari ile uende kujigonga kugari. Suku mjinga? Turudie neno ujinga sasa. Unaambiliwa hacha hiki. We mama uone, kuna watoto yako, utaacha watoto yako. Kuolewa sio mchezo. Kipata baba yako baba Toma ule mukaze. Usiogope, mukaze. Ulize wengine wenyewe wana wa Bwana wenyewe wanahangaika. Wanaomba Mungu mpaka wanachoka.
Anateseka kabisa.
Na mwanaume naye mwenyewe kuna bibi wa akili mbaya, naye iko naomba Mungu anachoka. Ili neno la Mungu liko na gharama.
Kabisa kabisa.
Msilione hivi kama tunalipata kwa bure. Yesu alifanya gharama kubwa sana kwa hili neno kusudi litufikie. Alitoa uhai wake. Alionekana mtu wa bure, alitukaniwa, alinenewa vitu vingi ya uongo, alikufa kifo cha aibu, kuwekwa uchi mbele ya watu. Hili ni gharama kubwa. Na ndio maana Yesu kuna wivu na sisi. Ni kama vile mtu anaoa mke wake au mke na mume wake au na mtoto wako. Hauwezi kupenda usikie mtoto yako iko na semewa mkartie anafanya hiki anafanya na hiki. Utasikia mbaya. Hata akifanya akiiba, hauwezi kupenda mtoto wako apigwe na mwingine mzazi usiyekuwa mama. Utasema kwa nini sungimleta, ulimpigia nini? Kama aliiba sungekuja kuniambia. Haiku vile.
Kabisa kabisa.
Sasa aliiba ndio maana walimpiga. Sema hapana. Si ningemlipa. Ile uchungu ya wivu ya mtoto wako itakusemesha hivi. Yesu anatupenda sana. Hana wivu na sisi kupotea. Kwa hiyo kwa ndugu zangu, sisi tujue kwamba sisi tutapita kwa mlango mpana sana. Ina mlango ina msingiti wa katrema, tunaita katrema kwetu mkifaransa, kwa Kiingereza tunasema frame. Frame ni hii. Hizi ndio frame. Frame hii na hii inaitwa frame.
Kabisa kabisa.
Mkifaransa tunasema katrema.
Atrema.
Sasa hiyo katrema inaonyesha utaenda huku, utapita ni hapa. Njia ya kumwamini Yesu Kristo mpaka ujikane. Ujikane, ujione kwamba sio kitu kwako. Usijiweke kiburi, wewe sio kuwa au wa ajabu wewe.
Kweli kweli. Amen.
Wale wa kiburi ndio wanapita kwenye hizi njia kubwa. Lakini kama unamwamini Yesu Kristo, unapaswa ujikane. Usipojikana hautapita mwiyo njia ndogo.
Yeah.
Neno letu la mwisho tunasema kwamba Yesu ndio mlango.
Mm.
Amen.
Hautaingia mbinguni bila kupita mlango, kwenye mlango. Hautaingia mnyumba bila kupita kwenye mlango. Na ukigonga kule mwenye kuwa ndani akisema sitakufungulia, utaingia? Mlango inaona vinyekuwa nje na vinyekuwa ndani.
Ndio.
Sijui kama tunaona hivi. Mlango inaona, si mlango inafungwa hivi. Mtu yuko kule nje, mlango kule naona. Na vinyekuwa ndani, mlango inaona. Yesu anatuona jinsi tulivyo. Na ndio maana anasema haya yote. Saa ingine kuna jivuruga, unawaza labda abakuone. Yesu anakuona. Yesu anakuona. Na ndio maana kwa kutuona ndio akasema kwamba waingiako kwa hiyo mlango mpana, mlango mdogo ni wachache.
Amen.
Ni wachache na sisi tuko wengi humu. Mbona tuko 300, tuko 500, wachache. Yesu aliona kama ni wachache. Na ni kweli ni wachache. Wenyewe wanakuja humu kuimba kwaya tu prestige, wamuone kama ni waajabu. Wewe huko ajabu, wewe huko ajabu nini? Wewe huko ajabu nini? Mama, huko ajabu sababu uko na Yesu ndani yako. Bwana asifiwe. Ukiwa na Yesu utaonekana wa ajabu. Kama kufia ukimwamini Yesu, kila mtu hata si wazee anasema mtoto wangu anaweza kuona mtoto mwanamke huyu.
Kweli kweli hiyo.
Hivi ndio tunasema hivi tunawaona. Mtoto yangu akiona mtoto, huyu mtoto anatulia sana, anamwamini Mungu. Yule mtoto anajituliza. Hakuna kitu kinatuliza watu kama neno la Mungu.
Amen.
Hapo Marekani hizi kanisa mnaona zinajengwa na serikali. Walikuwa wabandi wa ajabu, walikuwa wanakuwa sana. Neno la Mungu likaingia hapa Injili. Serikali sasa watu wakaona habana namna ya kujenga. Serikali ikaanza kujenga nyumba, manyumba sasa. Niko na watu 10, humu mtakuwa mnaingia hapa. Na tutakuwa tunawapokeza franga kila mwisho wa mwezi. Wakristo walikuwa wanapokea. Makanisa walikuwa wanapokea hizo franga na serikali. Sababu waliona serikali iliwasaidia kutuliza watu kwa njia, kwa kuwana njia zingine mbaya. Kwa hiyo neno la Mungu linatusaidia sana. Kama ukilikalia chini na kujifunza, utaona ni neno nzuri sana. Ni sabuni ya roho na sabuni ya roho na mwili. Ukiwa Mkristo, kila mtu atakupenda. Uwe mzee, mzee wako utakuwa safi. Kuna wazee wengine wanajivuruga, haiko vile.
Ndio.
Sasa nyinyi wa vijana, mngali na wakati mzuri. Niko nalilia ningerudia sawa mtoto yangu hapa, huyu mjukuu wangu. Lakini siwezi tena kurudia hivi. Na ujana wako ukiweka ndani ya Yesu, ile kujipamba kwenu ile haiko, hamupendwi sababu ya kujipamba. Tunawaambia hivi, watu wanaangalia roho yako.
Kweli.
Usiwaze kuvala maelena, kuvala ndio uonekane mzuri. Ndio kitabu ya Mungu haikatazi. Si niko sawa mimi hivi?
Ndio kabisa kabisa.
Bwana, hii ni costume hii.
Hapana.
Hapana.
Si koti ya bule bule. Lakini maneno ambayo yanatoka mkinywa ndio mtafuata.
Ndio.
Hii koti utaibeba wapi?
Hakuna.
Hakuna.
Tuliza, jitulize, fanya hesabu. Amini Yesu, achana njia zote, pa njia kubwa. Zitakufikisha wapi? Mwisho ni jehanamu. Na Bwana atuhurumie.
Huruma.
Kwa hiyo watoto yangu, ndugu yangu, sisi sote ni ndugu. Hii kitabu iliandikwa kwa sababu iwe kama vile angaisho, iwe natusaidia kwa kutukumbusha, sababu mwanadamu mara nyingi tunakuwa tunasahau. Tutafute Yesu. Ukiona mtu yuko anakuambia, wanazidi hapo, hapo ndio wanaenda mwe njia kuu. Ja, akisema mnazidi hapo, bapombe banamubeba. Wakwenda njia za zinaa banamubeba.
Kabisa.
Wakwenda njia tuende tufanye ujambazi banamubeba. Unaona? Hizo ndio njia kubwa za kusema tufanye ujambazi tupate tutafanya ujambazi hapa, tutapata franga mingi, alafu tutakuwa matajiri. So unasikia? Ni njia ya kutafuta utajiri kwa haraka, njia kuu. Lakini kufika kule gongo hapa pa mfanye mshiba tena. Mtafuta tena kilio, hakuna kitu utachoka. Kwa hiyo tumwamini Yesu. Tufate masharti yake. Tufate masharti ya Yesu Kristo. Hiyo njia pana na njoo ndio itatufikisha mbinguni.
Tufanye hiyo mikakati. Hacha hiki unakiacha, hacha hiki unakiacha. Unaweza kudumbukia kufanya dhambi zimoja tunafanya kwa, hatufanye dhambi zote kwa makusudi. Kuna dhambi unafanya kwa kushtukia. Unaweza kusema uongo wakati mmoja. Unaongeza kaneno juu ya neno lako, neno ya isiyokuwa ya halali. Mungu anaona huyu mtu alifanya hiki, lakini akikuwa anapenda akiacha, lakini mwili msukuma afanye hiki. Mungu anajua dhambi zote tunazozifanya. Na ndio maana alisema usitamani. Ile neno usitamani ile ni nani mwenyewe anakosa kutamani? Mnakubali? Mwenyewe anatamani nani?
Mimi hapa.
Kila mtu anatamani, lakini ile neno kutamani ni kusema sababu tamaa ni iko inakuwa ndani, inakuwa ndani. Tamaa inakuwa kwa midomo ni ndani.
Hapana.
Na ukiifinya mule ndani, hivi natamani, acha kutamani ni dhambi. Ukiacha Mungu anakusamehe pale pale.
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tujue kwamba mlango mpana na njia pana iendayo kwa shetani inabeba watu kwa shetani, na njia mlango mpana na njia pana. Maana mlango ni mpana na njia yake ni pana. Mlango mkubwa na njia yake ni kubwa. Niyo njia inabeba watu kwa mashetani, sababu ile haina mipaka. Ukikunywa pombe sawa tu, ukiiba sawa tu, ukienda kanisa ile badominere sawa tu, si njia kubwa.
Naona mgaraji ndio.
Garaji kule utagonga mwamba. Sasa kwa hiyo na Mungu atusaidie sana tujue kwamba kuna njia mbili duniani, kuna njia ya kwenda kwa shetani na njia ya kwenda kwa Mungu. Ya kwenda kwa Mungu ina masharti, acha hiki, acha hiki, lakini ya shetani haina masharti.
Mm. Yoyote.
Mfanye kila mtu anafanya, kila mtu kenye atapenda ndio atafanya.
Mm.
Huko Marekani kuna masharti hapa kwa watoto.
Mm.
Mwache watoto, haki ya watoto.
Mhm.
Watoto hawana haki, mwanamke awe na haki, mwanaume awe na haki. Kweli kila mtu awe na haki. Hii itakuwa serikali ya Mungu kabisa, haina mipaka. Bwana. Kila mtu afanye vile anapenda nyumba yako, utakubali hiyo?
Hapana, hapana.
Hiyo nyumba itakuwa mzuri. Bwana anasema mimi naenda huko. Bibi naye anasema naenda huko. Mtoto naye anasema huko. Hiyo nyumba kweli itakuwa na usalama. Sasa kwa nini mnaipenda? Si ndio nyinyi mnapenda?
Kwa basali.
Ndio nyinyi mnapenda. Baba aende huku afanye vyake, mtoto aende huku afanye vyake, mama huku aende huku afanye vyake. Ndio vile ndio njia ambayo mnachagua. Nyie amuone. Na Bwana atuhurumie. Amen.
Amen. Tunafika kipindi cha.